Ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza nachukua nafasi nyingine kuwakaribisha wote kama Wakenya katika mkutano huu ambao umewekwa ukiwa ni faida kwa Wakenya wote, ukiwa ni faida kwa watu wote ambao wanapatikana maeneo haya. Na sisi kweli sisi tumekuja ili pia tuwe faida kwenu, na naomba kama alivyoomba mwalimu upande wa Kikristo, utulivu ni jambo la muhimu zaidi, na mtuvumilie hivyo hivyo. Haya ni maneno ya Mungu na yanapatikana kwa muda mchache, haizidi lisali moja na nusu sisi kuwepo hapa, lakini sio wote.
Fanya hivi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
Nakiri kwa moyo,
Na akiri kwa moyo,
natamka kwa ulimi kwamba hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki,
natamka kwa ulimi kwamba anaofaa kuabudiwa kwa haki hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Allah, na Yesu ni mtume wa Allah, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
Muhammad mtume wa Allah. Yesu mtume wa Allah, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Mashaallah, mashaallah. Ndugu yetu, katika majina Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Vile Allah kuna majina mazuri, anatuambia walillahi alasmaul husna. Allah kuna majina mazuri mazuri. Pia amependelea sisi Waislamu tutambuane kwa majina mazuri. Mimi naitwa Jamil, ndugu yetu anaitwa Yusuf, ndugu yetu anaitwa Said, na wengineo. Hassan wako hapa, Abdullah wako hapa, Muhammad wako hapa, Isa wako hapa, Ibrahim wako hapa, Ali wako hapa. Hizi zote ni majina najaribu kukutajia. Maybe kuna ile ambayo kidogo inakugusa kwamba ungependa tukutambue na hiyo. Although kupitia ID yako itabaki tu vile, japokuwa pia inawezekana tuende mahali uchukue affidavit na uende ubadilishe jina. Hata hiyo inawezekana kabisa. Unaweza badilisha hata majina mbili, ujiwekee yako, hata ya jina ya baba ya Kiislamu pia, yote inawezekana. Kwa hivyo katika hizi majina pengine gani ulikuwa unapenda sana na rahisi katika ulimi yako?
Wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza nachukua nafasi nyingine kuwakaribisha wote kama Wakenya katika mkutano huu ambao umewekwa ukiwa ni faida kwa Wakenya wote, ukiwa ni faida kwa watu wote ambao wanapatikana maeneo haya. Na sisi kweli sisi tumekuja ili pia tuwe faida kwenu, na naomba kama alivyoomba mwalimu upande wa Kikristo, utulivu ni jambo la muhimu zaidi, na mtuvumilie hivyo hivyo. Haya ni maneno ya Mungu na yanapatikana kwa muda mchache, haizidi lisali moja na nusu sisi kuwepo hapa, lakini sio wote ambao wanaridhishwa na kufurahishwa na jambo kama hili, ila tunaomba tuvumiliane, kwani ni maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu, hata kama uko katika shughuli zako za biashara zako, usisahau kwamba wewe hauwezi endesha hii biashara, wala huwezi pata customer, wala huwezi kuuza, wala huwezi kubeba na boda kama Mungu hajasema. So lazima kwanza katika kila jambo tuweke Mungu mbele. Huu ni mkutano wa dakika chache sana, twaomba tuvumiliane tu hivyo hivyo.
Kama wanadamu, kwa sababu hapa ni Qur'ani na Biblia za somo, sio siasa. Kwa hivyo kwa wale ambao pengine tutakuwa tunawaudhi, basi tuwaomba samahani, na kwa wale ambao tutakuwa tunawaelimisha, basi tuwaomba Mwenyezi Mungu ajalie tuwapatie elimu ya kuwatosha. Kwa hivyo hilo ndio ombi langu, tuwe na utulivu na tuwe na subira na tumweke Mungu mbele. Kama ni riziki, kila mmoja atapata kile alichoandikiwa na Mungu siku ya leo, na tumuombe Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana wala taj'alna fitnatan lil qaumil dhalimin walajna birahmatika minal qaumil kafirin.
Amin. Amin.
Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana.
Amin.
Rabbana wala tuhamil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina.
Amin.
Rabbana wala tuhamil lana ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fanusruna ala alqaumil kafirin fanusruna ala alqaumil dhalimin.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwa hivyo naomba nitengezewe ama muda wangu uanzishwe upya kwa sababu ya mada ya siku ya leo. Mada ya leo mada nzuri tu, tunaulizana kati ya Ukristo, Uislamu ama ni ipi dini ya manabii na mitume, kati ya huu Ukristo, Uislamu na dini zingine zote ambazo unazijua. Kama wewe ni baniani, ikiwa angekuwepo angetuelezea dini yake vile ilivyo. Angekuwa Myahudi angekuja kutueleza dini yake vile ilivyo. Lakini kwa sasa kuna Waislamu na Wakristo hapa. Kwa hivyo mimi sitakwenda nje ya mada, ila kwanza nitasimamisha Uislamu, kwani Allah anasema nini katika Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 3?
Qur'ani 5:3 inasema hivi:
Ndio no nginya andũ mamenye njĩra ya ma. Yaani dini, unajua kidogo dini, neno dini huwa linatatiza watu, kwa sababu neno dini limetokana na neno la Kiarabu, sio neno la Kiswahili hasa. Dini maana yake ni njia, ama tafsiri yake ni njia, njĩra ya gũthiĩ kũrĩ Ngai. Kwa hivyo kusema kwamba dini haina maana, itakuwa wewe ndumenyete gũtaũkĩrwo nĩ rĩtwa dini, haujajua tafsiri ya neno dini. Dini tafsiri yake ni njia, lakini sio kila njia dini. Hilo lieleweke vizuri. Kuna njia ambayo sio dini, na sio kila njia dini, but tafsiri ya neno dini ni njia. Teremka chini.
Leo nimekukamilisheni dini yenu
Mwenyezi Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu,
na kutimizieni neema yangu
na Mwenyezi Mungu ametutimizia neema yake,
na nimekupendeleeni
na Mwenyezi Mungu ametupendelea.
Uislamu uwe dini yenu.
Kumbe Mwenyezi Mungu dini aliyoipenda tufuate, aliyetupendelea ni dini ya Kiislamu. Hiyo ndiyo dini ambayo Mwenyezi Mungu alipenda wanadamu waifuate, na akadai katika Qur'ani 22:78 Mwenyezi Mungu anasema hii dini sio dini mpya. Twende.
22:78 inasema hivi: naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu,
Ndiyo inasema nini? Naipiganieni, sauti imepungua huku. Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu,
naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
ndiyo kama inavyostahiki kupiganiwa.
Yeye amekuchagueni
Yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni
muwe umma ulio bora.
muwe umma ulio bora. Hapa naomba kesho Mwalimu Timotheo ulete spika zako hapa bana. Sauti hii inakuwa kidogo sana, japokuwa nasikia wengine wanalalamika wanasema ina sauti. Hapa hakuna sauti ndugu yangu, kuna vitu zikiwekwa hapa utashangaa mwenyewe. Ehe, teremka chini.
Yeye amekuchagueni
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora.
muwe umma ulio bora.
Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi Waislamu tuwe ni umma bora.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala dini ya Uislamu sio dini zito. Unajua wengine wanasema kai Uislamu ule mawatho maingĩ. Uislamu ti dini ndito. Wewe kama wewe unaona uzito ni peke yako, lakini Uislamu ni dini nyepesi. Teremka chini.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii kumbe ni mila ya baba yetu Ibrahimu, kumaanisha baba yetu Ibrahimu alikuwa Muislamu, Ibrahimu ali Muislamu. Na manabii wote kwa takriban walikuwa ni Waislamu, na ndio nasikia Muhammad anasema nini katika 661.
661.
Ndio
Qur'ani inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, sema kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka,
inasema nini? Ndio, ehe, ndio sema kwa yakini mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka,
katika dini iliyo sawa kabisa,
katika dini iliyo sawa kabisa,
ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu.
ambayo hiyo dini iliyo sawa ndiyo dini ya Ibrahimu. Hii dini ya Uislamu ndiyo ambayo ameongozwa Muhammadi, ndiyo dini ya Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa Muislamu na manabii wote. Hebu tuangalie katika 42:13 Allah anasema nini? Ndiyo.
42:13 Qur'ani inasema
Andũ a Juja mũtuĩke Ithiramu, to mwaga gũtuĩka Ithiramu mũgatuĩka chips cia jahannam, mũkarugwo. Unasikia huyu mzee, nasikia ni elder wa kanisa, akikataa kufuata Uislamu anakuwa chips za jahannam. Uislamu ndio dini mzuri mzee, ukuje tu kufanya mzee ya msikiti. Teremka chini, amekupeni
amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
sheria ya Uislamu ni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
na tuliyokufunulia wewe,
na ndiyo sheria ya dini aliyofunuliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
na tuliyohusia Ibrahimu,
na ndiyo kausiwa Ibrahimu.
Musa,
Musa alikuwa Muislamu na Yesu alikuwa Muislamu.
Isa, kwamba simamisheni dini
Wakaambiwa wote wasimamishe dini.
wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Kwa hivyo manabii wote walifundishwa na wakaelezwa wasimamishe dini ya Uislamu, na ndiposa hata Musa alipokuja utakuta kwamba Musa alikuwa Muislamu, anaongea na Waislamu katika Qur'ani 10:84
Qur'ani
84.
10:84 inasema,
Uislamu ndio dini ya manabii na mitume. Hata Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu. Hivyo hivyo wewe ukienda kanisani, shauri yako. Yesu hakwenda kanisani, alikuwa anaenda msikitini. Si hata nyinyi mnajua. Hata hawezi kataa walimu wenyu, wanajua Yesu alikuwa Muislamu, anaenda msikitini. Wakati wa Yesu hakuna kanisa. Si kanisa zimeanza kujengwa juzi juzi, wakati watu walipoanza kuimba kanisa litajengwa na kina nani, iyo o o o, iyo o o o, iyo kanisa litajengwa na kina mama, iyo ndio zikajengwa nyingi hapa Kenya. Kwani kuna kanisa ina zaidi ya miaka 100? Moja tuoneshwe. Gũtirĩ kanitha tena miaka 100 gũkũ Kenya. Tũkanitha twakwo thutha wa mũkoroni gũka akolonize Kenya, akiona Kenya nĩ mahiũha, andũ aya nĩ marehe wana mũno, athiĩ agĩcoka arĩ missionaries. Rĩrĩa mokire makĩanjia gwaka kanitha. Kanisa ni za juzi juzi tu, lakini msikiti unakuta misikiti iko na hata over 1000 years. Huu ndio Uislamu. Wewe sasa unang'ang'ania mahala ambapo hata haijulikani ilianzia wapi. Teremka chini.
na Musa akasema,
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye
basi mtegemeeni yeye
kama nyinyi ni Waislamu kweli.
kama nyinyi ni Waislamu kweli. Musa anaongea na Waislamu. Yaani ukiangalia katika Qur'ani, kila mtume anazungumza na Waislamu. Unajua kwanza wakati huo hata hakuna Ukristo hujulikani kama utakuwepo duniani. Kwa sababu hizo zama kanisa zilikuwa hakuna kitu kama Ukristo, hakuna, ilikuwa misikiti tu. Kulikuwa na msikiti ule uko huko Maka. Si Muhammad amejenga msikiti wa Maka, ulijengwa na Nabii Ibrahimu na Nabii Ishmaeli. Kuna msikiti ulioko Jerusalem kule Palestine, ambapo Wayahudi wananyang'anya nchi. Unajua Wayahudi hawana nchi. Wayahudi ni wakora, wanaiba nchi ya wenyewe. Wamewaiba wa Palestini nchi yao.
Pale kuna msikiti unaitwa Beitul Muqaddas ama hekalu takatifu. Huo msikiti ulijengwa, yani sehemu yake ilitengwa na Nabii Isaka na Nabii Ibrahimu, lakini msingi wake ukainuliwa na Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam. Na mimi naomba kama kweli mwasema Ukristo dini ya mitume na manabii, muje mtuoneshe nabii moja aliyejenga kanisa, ama wakati mmoja kulikuwa na kanisa limejengwa kama jengo zama za mtume yeyote. Hakuna. Uislamu ndio upo tangu zamani za kale. Soma andiko.
Na Musa akasema
Tumeona Musa alikuwa Muislamu na Yusufu anasema nini katika Suratul Yusuf sura ya 12 aya nambari 102 kama sijakosea.
12 inasema hivi,
Ndio mitume wote walikuwa Waislamu. Sasa mimi sijui mtu atapiga apige nini, ila ni uvuke ufuate manabii. Watu wa Juja Kenyatta Road, mkuja muwe Waislamu, tuongeze msikiti hapa area hii ya town. Najua msikiti yetu iko huko ndani, tuongeze nyingine hapa, kwa sababu manabii wote walikuwa ni Waislamu. Mtume Yesu Muislamu, Daudi Muislamu, yaani hakuna nabii. Ukristo ukianza hakuna mtume duniani. Otile moreki wa Ngai wale gũkũ thĩ, labda kina Kanyale, kina Mwiru, wao ndio wamekuwa wakati makanisa yanajengwa na Ukristo ukianza. Lakini manabii maarufu kama Yesu, Musa, Daudi, wote wakiwepo duniani hakuna kitu kama kanisa wala Ukristo. Teremka chini.
12:101 nasema, kisha akaomba dua akasema,
Ndio. Kisha Yusuf akaomba dua akasema, Ee Mola wangu,
Ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme
hakika umenipa ufalme
na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineo.
na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineo.
Ee Muumba wa mbingu na ardhi,
Ewe muumba wa mbingu na ardhi,
wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera.
wewe ndiwe mlinzi wangu katika dunia na ahera.
Wakati wa kufa
Wakati wa kufa
nifishe hali ya kuwa ni Muislamu na nichanganishe na watendao mema.
mimi ndio. Kumbe Yusuf pia naye alikuwa nani?
Muislamu
Muislamu, na anataka kufa katika kuondoka katika hii dunia akiwa Muislamu, kama vile Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haka tukatihi wala tamutuna ila wa antum muslimun. Kila Muislamu anaomba hii dunia dua, ama anamueleza Mwenyezi Mungu kama ilivyosema Qur'ani, Mola wangu usiniondoe katika hii dunia ila uniondoe nikiwa Muislamu kweli. Na hiyo ndiyo dua yangu hata mimi hapa. Naomba Mwenyezi Mungu aniondoe duniani nikiwa Muislamu, na asijalie hata mtoto wangu mmoja akatoka nje ya dini ya Kiislamu, kwani Uislamu ndio njia ya kwenda kwa Mola wako ama ya kwenda kwa Mola wetu kule peponi. Nini faida ya kufuata Uislamu? Utakapofuata Uislamu unapata faida gani? 43:61. Unajua wengine husema mtu ili nini? Dakika 5. Unajua ukisema sijaelewa mimi, ndio kusema nini? Ama zaidi siku hizi ni maneno.
nadhani ni lugha ya kiroho.
43:61.
43.
Ni faida ya kufuata Uislamu. Utafaidika vipi ukifuata Uislamu? Ipi faida ya kufuata Uislamu? Na nitakuonesha pia hasara ya kuacha Uislamu. Teremka chini.
Na kwa kweli yeye nabii 43,
Na kwa kweli 67, wewe unasoma 61.
samahani, marafiki siku hiyo
Ndio. Marafiki siku ya kiyama
watakuwa maadui wao kwa wao,
watakuwa maadui wao kwa wao,
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi.
na sasa wanajuta.
Yaani Uislamu unajitetea wenyewe, sihitaji kutetea Uislamu, uko wazi. Teremka chini.
Ila wale marafiki inasema ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu,
Ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu,
enyi waja wangu Mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku ya Kiyama
wala hamtahuzunika.
wala hamtakuwa na huzuni.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wa Mwenyezi Mungu ambao waliamini aya za Mwenyezi Mungu
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa sio Muislamu tu jina, hatunaitwa Hassan ama Muhammad. Muislamu umeambatanisha na matendo mazuri, matendo mema. Sio Muislamu wewe vituko vibaya huko ndani unaenda motoni. Teremka chini.
ingieni bustanini peponi,
Wale Waislamu wema, Mwenyezi Mungu anasema faida ya kufuata Uislamu na ukatenda mema, utaingia bustanini peponi,
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
nyinyi na wake zenu. Waislamu wanaume, Waislamu wanawake wanafurahishwa peponi. Hiyo ndiyo faida ya kufuata Uislamu, wanaingia paradiso wanaume na wanawake.
Yani paradiso.
Sasa mimi sijui kama Wakristo wanawake watakuwa peponi. Sijawahi kusikia hata mmoja akisema wanawake wa Kikristo watapata uzima. Nasikiaga wao wanaume tu ndio watapata uzima. Nyinyi Wakristo mnajipenda sana, wanaume tena mnasemaga nyinyi ni mnaenda mbinguni, lakini hamtuambiagi kama wanawake wanaenda mbinguni. Mama zetu wametuzaa, mnafikiria wataenda wapi? Wake zetu wazuri, dada zetu wataenda wapi? Hawa Wakristo hawajawahi tueleza, wanatueleshaga wanaume tu ndio wanaenda peponi, lakini kwetu sisi wanawake, wanaume, maadamu wanatenda vitendo vizuri wataenda peponi. Vipi, ni ipi hasara ya kukosa kufuata Uislamu? Ukikataa Uislamu ukunywe kilolo kama huyu mwanaume, utaelekea wapi? 3:85.
3:85.
Huyu ajielewi, amekunywa chang'aa. Teremka chini.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Ushindwe katika jina langu, shindwe, shindwe pepo baya, shindwe.
Rivasaika.
Teremka chini.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Na anayetaka ndiyo tosha. Hiyo ndiyo hasara.
Haya, kwa hivyo hizo ni dakika 15 mwalimu upande wa Kiislamu ametumia kufundisha kwa mujibu wa imani yake. Kwa hivyo kwa wakati huu nitamkaribisha mwalimu wa Kikristo, Mwalimu Ishmaeli kwa dakika 15. Kwa hivyo mwalimu, karibu. 1 2.
Asante sana mabwana nyote pamoja wasikilizaji. Kusema kweli, kwanza nimefurahi kwamba mkutano ni mzuri sana kwa watu wanaojua Biblia. Maana mimi dakika 15 mwalimu, hata wewe nihesabie tu, maana mwalimu katumia vizuri na mimi nitatumia vizuri. Wajua kila siku napenda kusema mazoea. Wajua kuna watu wanaweza kaona kwa nini hao wanabishania mambo ya dini? Mambo ya dini afanye mtu ana imani yake. 4:7 Timotheo wa kwanza.
Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza.
Wajua mimi ninavyojua katika ulimwengu tumekuja kuwa na mambo mengi. Nasemaje 4:7 Timotheo wa kwanza?
Andiko lasema hivi:
Hata kabla sijaingia kwenye mada, ndio mwalimu.
bali
Biblia inasema bali inakataa, ndio
hadithi za kizee zisizokuwa za dini, zisizokuwa za dini uzikatae.
nini? Rudia. Ndio. Kwa hivyo hapa tunajadili mambo ya nini? Ya dini.
Dini
Kama sio ya dini tufanye nini?
tuzikatae,
Tukatae. Mikutano ambayo haina mambo ya dini. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema au ameweka maneno sijui anazungumzia dini, mtu na imani yake, Biblia inasema kama si ya dini tufanye nini? Kwa hivyo hawa Waislamu wana dini yao, sisi tuna dini yetu, na lazima tufuate manabii na mitume.
tuzikatae.
Tuko pamoja mwalimu?
Ndivyo hivyo.
17:16 Matendo ya Mitume. Kwanza niweke mambo sawa.
17:16 andiko lasema hivi: Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene.
Matendo ya Mitume mwalimu. Ndiyo. Maana pia kuna watu wanasema hao wanafanya nini? Si wangehubiri tu injili ya Isha. Hiyo ni Biblia anayosoma pasta kanisani. Uelewe. Kuna Biblia ya pasta kanisani. Unaelewa mwalimu? Ipo kanisani anasomwa, maana mfuasi haulize swali, ukuuliza swali unakemewa, maana ukimuuliza swali mapasta itabidi kanisa lifanye nini?
Lifungwe. Soma andiko.
Andiko lasema hivi: Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake.
Naam. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Basi katika sinagogi
Katika sinagoge, nyumba ya ibada.
akahojiana na Wayahudi
Ndiyo, ndani ya nyumba, si kweli? Akahojiana kwa lugha nyingine, akafanya debate ndani ya nini?
ya sinagogi
Ndani ya nini? Kwa hivyo hata sinagoge, katika nyumba ya ibada, lazima panafanya nini?
debate.
Debate. Ehe, malizia.
Na waliomcha Mungu
Na waliomcha Mungu. Yaani kumbe debate haifanywi tu na watu ambao hawamche Mungu. Hata kama mtu anamcha Mungu, kuna mahali nafaa mnafanya nini?
debate.
Debate. Malizia.
Na wale waliokutana naye sokoni kila siku, na wale waliokutana naye sokoni kila siku, sokoni
Hebu rudi hapo. Na hapa tuko wapi? Kwa hivyo hata sokoni tunafanya nini?
debate.
Sasa ukisikia unasema hayo ni kelele. 1, si Mkristo. Namba 2, amjui Yesu. Namba 3, wala hana harufu ya kuwa Mkristo. Kwa hivyo ndani ya sinagogi debate, sokoni debate, malizia. Lakini kuna watu walisema kitu, sema.
Na baadhi ya Waepikureo na Wasitoiko wenye ujuzi wakakutana naye.
Haya majina magumu wewe, soma andiko. Naam. Ndio. Wenye ujuzi. Ahe, kama vile sisi hivyo ndio.
Wengine wakasema,
Sasa sikiliza hapa, Biblia kitambo ishajua. Wengine walimuona Paulo anafanya debate na watu hawa. Wakasemaje wengine?
mpuzi huyu anataka kusema nini?
Kama walisema zamani Paulo akifanya debate sokoni, unatarajia hapa watasema nini? Na Biblia inasema yaliyokuwepo hakuna nini?
Ndio atakaokuwepo, hakuna jipya.
Hakuna jipya. Kwa hivyo ukisema sisi ni wapuzi, wamefuata wale waliokuwepo ambao sio Wakristo. Sasa hayo mawazo kwanza niondoe, ujue kazi tunayofanya ni juu ya misingi ya mitume na nini na manabii.
Na manabii sana
Kimeeleweka mwalimu? Sasa namrudia rafiki yangu. Kwanza rafiki yangu, mwalimu mwenzangu wa Kiislamu, mimi napenda mtu anafundisha. Unajua mikutano mingi imefanya Kenya, ukisema kweli watu wanajua ni ushabiki. Wacha nikwambie mwalimu, huo ni ukweli. Yaani ni ukweli. Najua huyo bwana anarusha sana katika YouTube. Hii nasema ukweli. Yaani mwalimu asimame azungumuze kwa sauti ya juu mpaka akitoka hapo balaa. Zungumuza, fundisha unachokijua, ondoka. Si ni kweli?
sana.
Watu wenyewe si wana akili zao. Si mwalimu amefundisha imani yake, hakutukana, hakukosoa.
Naam.
Sasa mimi na mimi nafundisha kwangu. Pale alipoteleza ndio kidogo na mwinua. Amen.
Amen.
Haya, kwanza amezungumza maneno mengi, mengine mazuri mazuri, mengine si sana. Yale ambayo si sana, kambandikiza Ibrahimu kuwa ni nani? Muislamu. Tena akateleza zaidi, akamchukua Bwana wa mabwana Yesu Kristo akasema ni Muislamu. Hapo ndio kidogo wameteleza. Afadhali wangewataja wengine wengine, ningekuja baadaye, lakini maadamu amesema Yesu alikuwa ni Muislamu, hapo sasa Yesu Kristo hajai kuwa nani?
Muislamu
Lakini wacha nianze mwalimu, kwa sababu kafundisha nini maana ya dini kwanza, amefanya vizuri, maana watu wengi hawajui neno dini lugha gani ya Kiarabu.
nipo. Kiarabu.
4:6 Ayubu, kwanza niingie huko
Kitabu ni cha Ayubu.
nithibitishe maneno yake. Yaani wajua walimu, kuna mikutano mimi nashangaa, mwalimu wa Kiislamu hawezi kusimama dakika 15 yote aliyozungumza uwe ni uongo. Kuna mazuri kazungumza. Sasa yale ambayo ameyatafsiri vibaya kwa imani yetu, kwa imani ya kwake ni mazuri, kwa imani yetu ni mabaya, ndio tunamrekebisha.
Mabaya
Sawa mwalimu?
sana.
Soma andiko.
Andiko lasema hivi: je, dini yako sio mataraja yako?
Je, dini yako, neno lilotumika dini yako,
Sio mataraja yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Naam. Sasa tafsiri ya neno dini pale juu imekuja kumalizia neno gani?
Njia.
Njia. Kwa hivyo dini ni lugha ya Kiarabu. Unajua mwalimu, kuna Wakristo pia ukiongea Kiarabu basi wanajua huyu ni Muislamu.
Muislamu.
Hapana, Kiarabu ni lugha, na kuna Wakristo Waarabu na wala hawajui Kiingereza, wanazungumza lugha gani?
Kiarabu.
Kwa hivyo neno dini la Kiarabu maanake nini?
Njia.
Njia. Tuulize Qur'ani vile vile kama mwalimu alivyotangulia. Je, neno hili ni kweli? 9 ngapi mwalimu?
3:99.
3:99.
Inasema hivi: sema,
Ndiyo mwalimu. Pia Qur'ani inamwambia Muhammad aseme.
enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazulia watu na njia?
Ndiyo.
Yaani dini.
Nini? Kwa hivyo hapo kwa hatua ya kwanza mimi na mwalimu wa Kiislamu tumefanyaje? Tumekubaliana kwamba neno dini maana yake nini?
Njia.
Njia. Sasa shida moja, mwalimu wa Kiislamu kashafundisha, Vizuri. Kwa hiyo step number 1, si kweli? Sasa hizi njia hizi Biblia sasa inaanza kutudondolea. Tuko pamoja mwalimu?
Sana.
10 na ngapi? 16:25 kitabu cha Methali.
Inasema hivi, iko njia
Tunaanza sasa kudondoa. Naam. Iko njia ambayo ni dini kwa lugha nyingine.
ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Ndiyo. Ni nini? Umesikia sasa? Tumeona neno njia ni nini? Dini.
Dini,
Sasa Biblia kitabu kizuri kinaanza kutudondolea hii njia unayoona, ziko njia. Biblia imesema ziko nini?
njia
Maanake kibao. Na hata juzi nilizungumza hapa, jameni, tusikatae dini zimekuwa nyingi. Hapa hakuna mtu kukataa, dini zimekuwa nyingi.
nyingi
Hata nashangaa, zamani ilikuwa Muislamu hawezi kusema nabii kwa sababu anasema nabii wa mwisho nani? Muhammad. Lakini kwa sababu shetani yule yule moja tu, si wengi kule Tanzania na bwana wabongo wana vituko, kuna nabii moja amezuka, anaitwa nani yule? Anaitwa Elia. Eti ni Elia. Kwa hivyo kuonyesha kwamba ziko dini zinaonekana nzuri, zimepambwa. Kama juzi kuna dini mwalimu, mtoto wa mwezi moja, uliona hiyo kwa mtandao, mtoto hiyo dini ya Wabaluya, wakamchukua mtoto wa mwezi moja, si mliona wanamrusha futi sijui ngapi, hiyo ni dini mpaka watu wakasema lo, hii kali.
wa mwezi moja.
Wanasema wanamkaribisha wapi? Madaktari wanasema huyo mtoto tayari ameharibiwa nini?
Akili
Kwa hivyo dini hiyo inaonekana ni nzuri na zingine, lakini mwisho wake ni nini? Ni njia ya mauti.
ni njia za mauti
Sasa tunachotafuta hapa ni dini, njia ya manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu ya kutufikisha wapi?
mbinguni
Mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja?
sana.
Uislamu ni dini, mimi sijakataa. Je, itatufikisha kwa Mungu? Ukristo ni dini, je, itatufikisha kwa Mungu? Ndio pointi muhimu. Lakini kabla sijakwenda kwa mwalimu, akaja akasema hakuna kitu kama kanisa.
Nipo.
Makanisa sijui ameanza na kina Kanyale Kanyale. Sasa amesema hivyo.
Juzi juzi.
Wewe 18:17 Mathayo.
Mathayo 18:17.
Kama huyo ni Kanyaro ndio niambie ukirudi hapa. Soma andiko.
Inasema hivi, na asipowasikiliza wao,
Naam. Sasa Yesu anasema asipowasikiliza huyo mtu, mmekosana na yeye, mmefanyaje, mmesuluhisha, amekata. Sema andiko.
liambie kanisa, kanisa,
Niambie nini? Ndiyo, mimi nakubali kwamba kanisa ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, kanisa si jengo. Maanake nini? Watu ndio wanaoifanya ile nyumba kuwa nini?
kanisa,
Kanisa. Kwa hivyo baada ya kuifanya kuwa kanisa, madamu tunafanyia pale ibada ya Mungu, sasa hilo jengo linaitwaje? Kanisa, kwa sababu ya kile tunachokifanyia wapi?
kanisa,
Ndani ya nyumba hiyo. Sasa haitaitwa ba, si ni kweli mwalimu? Kwa hivyo ni nini? Makanisa.
kanisa.
Sasa sikiliza sasa, kama unasema kanisa haikuwepo wakati wa Yesu, Yesu hajui. Mwalimu, 16:17 kitabu cha Mathayo.
Nipo. Mathayo 16:17.
Namalizia malizia huko kwanza. Soma andiko mwalimu.
Inasema hivi mwalimu wangu. Inasema hivi, na amwaminie na kubatizwa.
16:17 kitabu cha Mathayo.
16 nimeikamata mwalimu, ilikuwa Marko.
Na mwalimu wangu.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu mwenyewe anajibu, anamwambia.
heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu,
Kwa nini? Sasa soma aya ya 18 haraka haraka.
nami nakwambia
Mimi Yesu nakwambia, ndiyo, na si kwamba mwamba ni Petero, na juu ya mwamba huu.
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Wamesoma vibaya, nitajenga msikiti wangu.
nitalijenga kanisa langu.
Kwa hivyo Yesu anasema anajenga nini?
Kanisa sio msikiti.
Sio nini? Sasa wewe ukija hapa nipe aya moja, Yesu anasema na juu ya mwamba huu mimi Yesu nitajenga nini? Msikiti.
Msikiti wangu
Mimi nafunga kazi.
yaani hata ipo.
Ukitoa tu Yesu anasema na juu ya mwamba huu mimi nitajenga nini? Msikiti. Nafunga kazi na kwenda zangu kukaa, mimi nakunywa juisi. Lakini kama hakuna, Yesu anatambua kanisa na anasema nitajenga. Hiyo nafikiri amemaliza. Akamsingizia Musa kwamba Musa yeye alikuwa nini? Muislamu. Aha, si ni kweli? Upo mwalimu?
Naam mwalimu sana.
7:35 anzia hapo Matendo ya Mitume.
Musa huyo
Musa ambaye amesema alikuwa Muislamu sana.
waliyemkataa wakisema, ni nani aliyekuweka kuwa mkuu wa mwamuzi?
Naam.
Ndiye aliyetumwa na
Musa alikuwa na nani?
Mungu kuwa mkuu na mkombozi kwa mkono wa yule malaika aliyemtokea katika kile kijiti.
Malizia mwalimu wangu. Sana. Kweli. Ndiyo.
Huyo ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40.
Ehe. Musa huyu. Sana. Sana. Maneno mazuri.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Musa huyu huyu. Ehe. Atafanyaje? Malizia. Malizia. Soma vitu.
Yeye ndiye aliyekuwa katika
Musa wapi? Amesoma vibaya msikitini. Kwa hivyo Biblia inasema Musa alikuwa wapi?
kanisani, jangwani,
Wapi? Kwa hivyo wanaoingia kanisani ni Waislamu
watu wa Kristo.
ama ni Wakristo? Mimi ni swali, jamani, msikize mwalimu akija. Andiko sikuandika mimi. Nimelisoma. Musa alikuwa wapi?
Kanisani, jangwani.
Kanisani. Wapi? Jangwani. Kama Musa alikuwa ni Muislamu, utatusaidia rafiki yangu. Wanaoingia kanisani ni Wakristo ama ni Waislamu?
Mbili.
Tuko pamoja? Dakika mbili. Nzuri, kumbe hata sijamaliza kitu na dakika zimeenda hiyo mwalimu.
Sana.
Lakini wacha kidogo nifundishe. Sasa Kristo, sisi ni wafuasi wa nani? Wa Kristo.
Wa Yesu Kristo,
Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi ni wa Kristo. Maana yake wafuasi wa nani?
wa Kristo.
Sasa huyo Kristo ni nani? Mwalimu, huyo tunayemfuata huyo ni nani?
Nipo
Upo mwalimu?
Sana.
14:6 kitabu ni cha Yohana.
Andiko lasema hivi, Yesu akamwambia,
Naam. Yesu ambaye ni Kristo anasemaje mwalimu wangu?
mimi ndimi njia,
Mimi Yesu. Maana yake njia, lugha nyingine ni nani?
dini
Kwa hivyo Yesu anaposema mimi ndiye njia, maana yake yeye ni ndiyo na kweli na mtu Ehe.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa hivyo njia yetu, dini yetu ya kweli na uzima ni nani?
Ni Yesu
Kwa hivyo Kristo ambaye ni Yesu ndio dini yetu.
yetu.
Sisi ni wafuasi, ni watu wa Kristo.
Kristo.
Dini yetu ni Kristo ambaye ni Yesu aliye hai.
Kristo.
Na mimi nalo mwalimu wangu utanisaidia. Yesu amesema ambaye ni njia yetu, sio mimi ndio kweli na nini Sasa mimi naomba unipatie aya moja ndani ya Qur'ani inayosema Uislamu ni njia ama ni dini ya uzima.
Na uzima.
Hivyo tu, si ni kweli?
Sana.
Sijasema hakuna, nimesahau kidogo nikumbushe. Ipo sijui. Aya inasema mi dini, yani Uislamu ni njia gani ya uzima. Ukinipa itanisaidia. Kama hakuna, Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Hakuna, mwalimu anasema hajaona wanawake wakienda wapi? Ufalme. Yesu anasema hakuna mtu ajaye kwa Baba ila kwa njia nani?
Ya mimi.
Wanawake ni watu Kwa hivyo anahitaji njia gani?
sana. Yesu.
Unaiona hii? Nafikiri muda wangu mwalimu umeisha.
Zimekwisha.
Asante sana.
Kwa hivyo huyo ni mwalimu wa Kikristo ametumia dakika 15.
Namsubiri mwalimu anifundishe pia.
Kwa hivyo walimu wote wametumia dakika 15 15. Kwa hivyo ni wakati wa dakika 10 10. Kwa hivyo namkaribisha mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 10.
Kwanza kidogo huyu mwalimu amebakisha kidogo tu akuwe Muislamu. Kulingana na nilivyomsikiza katika dakika 15 ameongea mambo mangapi?
Mawili.
Pale nimekaa tu mimi nimempata mambo mawili peke yake ndio amezungumza. Ya kwanza, amefanya Musa kuwa Mkristo kwa sababu alikuwa na kanisa wapi?
Jangwani.
Lakini kanifurahisha kwa sababu ametafsiri kanisa mara mbili. Amesema kanisa sio jengo tu, bali kusanyiko la watu linakuwa nini?
Kanisa.
Twende maelezo ya Biblia, tafsiri ya neno kanisa, tumuelimishe huyu kidogo tu na Wakristo, alafu hapa nawatia shindano sasa. Hapo mmeingia kwa kanisa, lazima Full dose iingie vizuri. Teremka chini.
Kanisa, maana ya neno kanisa
Kanisa, tafsiri ya neno kanisa katika Kiyunani eklesia.
katika Kiyunani eklesia, yani mkutano,
Kumbe kanisa sio jengo kama alivyosema, ni nini?
ni mkutano
Yaani kama juzi tulikuwa Mombasa, mimi na wewe, pale Mama Ngina Ground palikuwa na mkutano wa BBI uliokuwa unaongozwa na Baba Raila.
kabisa kabisa,
Ni kweli si kweli?
ni kweli.
Ina maana huo mkutano unaitwa nini?
Unaitwa kanisa
Kwa hivyo ile ni kanisa ya nani?
ya Raila baba,
Ndio inakuwa tena dini tena. Kumbe hata kanisa kawaida hapa saa hii watu wamekusanyika pamoja, huu ni mkutano. Kwa tafsiri nyingine ni nini?
ni kanisa
Kwa hivyo kanisa sio chumba ya ibada, bali kusanyiko la nini?
la watu
Kwa hivyo Musa alikuwa na kanisa jangwani, sio kanisa ati wa Kristo, bali ni mkutano aliokuwa nao wapi?
jangwani.
Hiyo ndio hakuelewa. Nadhani saa hii atakuwa amenielewa, atarudi tena hapa. Jambo la pili aliyozungumza, amesema Yesu ameahidi kujenga nini?
Kanisa,
Katika kitabu cha Mathayo 16:18, na akaniuliza swali kabla ya maswali. Sasa kwa vile ameniuliza swali, inabidi na mimi nimuulize Yesu. Nimuulize yeye swali. Yesu anamwambia, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga nini?
kanisa langu
Sasa kama ni ukweli na Yesu ni mkweli, aje atuoneshe kanisa moja lililojengwa na Yesu, mimi nihame niende nikuwe Mkristo. Aje atuoneshe kanisa jengo moja lililojengwa na nani?
na Bwana Yesu,
Kwa sababu Yesu ameahidi kujenga nini?
kanisa
Sasa kama kweli Yesu ni mkweli na aliahidi kweli, tuoneshe kanisa moja duniani alilolijenga nani?
Bwana Yesu,
Hiyo maneno yawe kweli. Kwa hivyo ukija hapa utuoneshe kanisa moja Yesu aliyojenga. Pili, anataka kubadilisha maneno. Petro, Yesu anamwambia, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu ambao ni Petro nitajenga nini?
kanisa langu.
Sasa kama atajenga kanisa, litajengwa juu ya mwamba ambaye mwamba ni Petro, na Petro ni nani? 23, 25. Mimi naenda kimaandiko.
Inasema 23.
Ehe.
Akageuka akamwambia Petero, nenda nyuma yangu Shetani.
Akageuka. Ndio. Nani? Na kanisa linajengwa juu ya nani?
Petero ni shetani
Ambaye ni nani? Kwa hivyo kanisa itakuwa ya nani?
ya shetani, sio ya Yesu.
Sio ya nani? Ikiwa sio ya Yesu, Yesu atakuwa wapi? 4:16 Luka, na kurudisha pale katika darasa dogo ya Alaptigisa Kipkoesh. Hapo darasa dogo tu 4:16 Luka.
Akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa Yesu.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na tafsiri ya Biblia inasema sinagogi nini?
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi,
Kwa hivyo kwa tafsiri ya Biblia, sio Qur'ani, Biblia ambayo wanatumia kanisani, sinagogi ni nini?
ni msikiti
Na Yesu desturi yake kuingia wapi?
wa msikiti.
Lakini kanisa linajengwa juu ya nani?
Petero shetani,
Ambaye ni nani? Wakristo msiende huko. Msijaribu hata kidogo kukanyaga kanisani. Mfuate Yesu ndani ya msikiti, maana Yesu alikuwa anaenda msikitini kama ilivyokuwa desturi yake. Alipopambana akakosa andiko Ukristo dini. Huyu mwalimu mzuri sana, anajua kujaribu kuziba mashimo mashimo kiujanja ujanja, yani anauma akipuliza, yani anajifanya haumi lakini anauma tu anapuliza. Amejua kwamba hapa hajathibitisha dakika takriban 15, hajathibitisha Ukristo dini ya manabii na mitume, ikambidi ageuze kibao amfanye Yesu kuwa ni dini. Hapa kuna dini duniani inaitwa Yesu?
hamna.
Hakuna dini inaitwa Yesu. Dini tunasikia Ukristo, Uislamu, Baniani. Leo huyu mwalimu kutoka Kiambu County amebadilisha, ametuletea dini mpya hapa JUJA Kenyatta Road, inaitwa nini?
Yesu.
Hiyo dini mpya ameanzisha mwalimu wenyu hapa. Maana Amesema Yesu jina lake Kristo. Kwani jina la mtu linaweza kuwa dini?
Haliwezi mwalimu.
Haliwezi kuwa dini, maana jina la Yesu ni Kristo. 1:16 kitabu cha nini? Mathayo.
Mathayo 1:16 inasema Yakobo akamzaa Yusufu,
Ndiyo. Yakobo akamzaa Yusufu,
Yusufu mmea Mariamu,
Yusufu mmewe Mariamu,
Mariamu aliyemzaa Yesu,
Mariamu aliyemzaa Yesu.
Yesu aitwaye Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
La Yesu sio dini.
Sio nini? Alafu kuzidi sana, huu Kristo wakati unaanza Yesu hayuko duniani. Matendo ya Mitume 11:25. Wakristo wa kwanza waliitwa Wakristo wapi? Teremka chini. Ndio.
11:25.
Ehe.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumuona
akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima,
Huyu ni Barnaba na Paulo walikuja Antiokia. Sauli ndiye aliitwa Paulo, yule mnasemaga Paulo andike ile kanitha wa Filipi rĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ ũhoro wa ma na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa. Teremka chini.
ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa
Paulo na Barnaba wakakusanyika pamoja na kanisa,
na kuwafundisha watu wengi,
wakafundisha watu wengi, na wanafunzi
na wanafunzi waliitwa Wakristo
waliitwa Wakristo.
kwanza hapo Antiokia.
Hivi Yesu aliwahi kufika Take? Wakristo wa kwanza ni wa huko Take, ndiko walianzia Ukristo, umeanzia pale kabla. Na tena wanaitwa Wakristo wakati Yesu hayuko duniani. Wakati Yesu akiwa duniani hakuna watu wanajulikana kama Wakristo. Hii ni dini ya juzi tu. Hata mshirikina wanaoabudu ng'ombe walikuwa mbele ya Wakristo, walikuja mwanzo. Lakini dini ya mwanzo kabisa ni Uislamu. Tena anauliza andiko ati Uislamu ni dini ya uzima. Wewe unafikiria unaweza pata uzima bila Uislamu? Bila Uislamu unakuwa chips za jahannam, unaenda kupikwa. 6:26. Wale wote Uislamu nĩ gũthiĩ, Muislamu nĩ gũthiĩ ũgathiĩ kũhĩa, nĩ kũrugwo karugwo. Uislamu nĩ ũguo njĩra ya ma ĩrĩa ĩratongoria mũndũ ũthamaki-inĩ wa tene na tene. Ukristo gũtuĩka wa kanitha karĩkũ? PCA, KAG, AIC, CPK, ũgũbuata karĩkũ? Nĩ karĩkũ ka Jesu? Teremka chini.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka, ambayo iko straight.
iliyonyooka.
Hiyo njia ya Uislamu inapeleka watu wapi? 40 40 Qur'ani.
40.
Kwani uzima ni nini? Uzima si ni kuingia paradiso? Kuna kitu kingine zaidi ya hiyo? Ukiingia paradise huko tayari umepata uzima. Soma 40 40.
Afanyaye ubaya
Namuona Hassan Tol, Mwenyezi Mungu akubariki. Nimekuona kwa bali na nilikuona kwa bali tangu kabla sijafika hapa, nilikuona, niliona ujumbe wako. Teremka chini.
afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na uovu wake,
Afanyaye ubaya hatolipwa ila sawa na huo uovu wake, na anayefanya wema akiwa mwanaume au mwanamke, naye sharti ni Muislamu,
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi
basi hao Waislamu wanaume na wanawake wataingia paradiso.
waruzikiwe humo bila hisabu.
Kuna uzima mwingine zaidi ya huo?
Hamna.
Huo ndio uzima. Kuingia paradiso ndio uzima. Na ndio akajua iko, ndio akasema anataka akumbushwe. Basi nimekukumbusha, karibu ndani ya Uislamu. Na ukikatalia kwa Ukristo, jahanamu. 7:27. Mimi nasoma maandiko, ndugu yangu usinichukie, ni maandiko vile yalivyoandikwa pale 7:21 Mathayo. Ukifuata Ukristo, ukifuata dini za kina Kanyare, basi kumeharibika. Sijui huku kwa hawa wazee, unajua hawa hata nyimbo wachezagi zile muziki. Cheza kama umepigwa radi dhitima. Sawa, wanacheza ile, lakini zinafanana za Wakatoliki. Hata kama mnawapiga vita, hizo nyimbo zenyu na zile za Wakatoliki zinapelekana mpaka hivi. Teremka chini.
Si kila mtu aniambie Bwana, Bwana
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyie mapenzi ya Baba yangu
bali ni yule anafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Ndio. Ndio. Hawa Wakristo wanafanya unabii kwa jina la Yesu. Kwani mnatumia jina la nani? Teremka chini.
na kwa jina lako kutoa pepo,
Lakini hawa sidhani wanafanyaga hizo. Ni wale wa pande zao zingine. Hawa sijawahi kuwaona wakitoa pepo, lakini pande za kwao Wakristo wengine wanafanya hivyo. Pepo toka na kuamuru kama na kanyari. Teremka chini.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Na kwa jina la Yesu wanafanya miujiza mingi.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu ataambia hao Wakristo dhahiri,
sikuwajua nyinyi kamwe,
sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu.
ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Ni watu waovu. So ukitaka uzima fuata Uislamu. Kwa nini? 3:19 Uislamu haukamiliki bila hii aya.
Bila shaka.
Hata mwalimu Timothy anashangaa mbona haijasomwa leo.
Haya, kwa hivyo
Hata imekatalika muda.
hizo ni dakika 10 ametumia mwalimu wa Kiislamu na mkutano unakwenda vizuri. Kwa hivyo ni dakika zingine 10 kwa mwalimu wa Kikristo kuangalia kama alionena ni sahihi au vipi. Kwa hivyo mwalimu, karibu kwa dakika 10.
Kwanza napenda mumsikilize mwalimu. Nimemwomba aya moja, amesema Yesu alikuwa ni Muislamu. Kasema yeye. Akasema Biblia manabii hawajui kanisa. Nikampa Yesu anajenga nini?
Kanisa.
Kanisa. Akageuza kibao akasema Yesu anajenga kanisa juu ya mwamba. Kwa tafsiri yake akasema mwamba ni nani? Ni Petero. Na Petero ni nani? Ni shetani. Wewe Wakorintho wa kwanza 10:2-4. Petero sio mwamba. We vipi?
Wakorintho wa kwanza 10:2-4 inasema hivi: wote
We vipi? Na mwalimu wangu, kina Musa wale waliotangulia manabii wote,
wakabatizwa wale wa Musa katika wingu
ndiyo. Kumbe wale wa Musa walifanyaje?
walibatizwa.
Hao wanabatiza. Kama wanafuata Musa alikuwa Muislamu, Waislamu wanabatiza, hiyo umeanguka X. Tunaendelea.
Aendelea kusema hivi, katika wingu na katika bahari wote wakala chakula kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho
Sana. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Sana. Point. Waliunywea mwamba wa roho, mwamba wa roho. Soma andiko.
uliowafuata, na mwamba ule
Ndiyo. Sikiliza wewe, usijifanye unakunywa maji. Na mwamba ule ni nani?
ulikuwa ni Kristo.
Ni Petero. Ni nani?
Ni Kristo.
Na Yesu anasema na juu ya mwamba utafanya nini?
Nitajenga kanisa.
Kwa hivyo mwamba ni nani?
Kristo.
Wewe. Petero ni nani? 1:42 Yohana. Wewe.
Injili ya Yohana
Kijana mzuri, ukifundisha fundisha hivi karibuni, ingawa hiyo sauti ya kuimba itabidi ubatize mara 7 ndiye rudi. Soma andiko.
inasema hivi, akampeleka kwa Yesu,
Ndiyo. Akampeleka kwa Yesu.
naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
Ndiyo. Ehe. Ambaye ni Petero, ndiyo. Ehe. Maana yake ehe. Kwa hivyo Petero ni nani? Jiwe. Na Yesu ni mwamba. Kwa hivyo Yesu anaposema na juu ya mwamba huu, hata Wakristo nataka muelewe, si juu ya Petero. Kuna watu wanatafsiri makosa, ndio wakachukua ile fuvu la Petero wakalipeleka pale wapi? Roma, wakajenga kanisa juu yake. No, Yesu anasema juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa.
Kanisa
Iye imekufa, nimekufundisha Biblia free bila malipo. Umeelewa hiyo?
sana.
Lakini kuna maana ameboronga. Akasema Petero kwa sababu alipopata tafsiri kanisa litajengwa juu yake, eti yeye ni nani? Kwa nini Yesu kasema Petero ni shetani?
Shetani
Kamuita nani? Hapa hapa 16 soma 21 aliyosoma Mathayo mwanangu.
Inasema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake
Ndiyo. Kisa cha Yesu anahubiri kwamba anakwenda kushikwa, kuteswa na kufa na kufufuka. Ndiyo.
ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Naam. Sana. Ndiyo. Ehe. Sana. Ndiyo. Kufanyaje? Malizia.
Petro akamchukua
Sasa Petero, Yesu anafundisha kifo, atafufuka, atafanya hivi. Petero akamchukua.
akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Ndiyo. Naam. Ehe.
Akageuka akamwambia Petro cha Yesu,
Petero anakataa kifo cha nani? Yesu akageuka akamwambiaje?
nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Nani? Kwa nini? Sababu gani? Bali kumbe yeyote anayepinga kifo cha Yesu anafananishwa na nani?
Na Shetani
Sasa mimi naomba ukija hapo tuambie, kati ya Biblia na Qur'ani, kati ya Waislamu na Wakristo, ni kina nani wanaopinga kifo cha nani? Cha Yesu.
Cha Yesu
Sitajibu, wewe ndio jibu, na Biblia imesema. Umeelewa?
sana.
Ah, nzuri. Sasa mwalimu, hiyo shamaliza.
Nipo
Tuko pamoja. Sasa nikafundisha, akasema Ukristo, nimemuomba aya moja na itatolewa hapa. Akanipa aya, Uislamu ni dini ya uzima ama njia ya uzima. Nafunga mkutano. Amekuja akaunganisha aya mbili kama boge la gari. Hamna aya hiyo, ipo. Nilikutega, hamna. Yesu ndiye njia na kweli. Angalia walimu walivyo wazuri. Yesu anaitwa Kristo. Anaitwa nani?
Kristo
Kwa sababu hawataki kubali yeye ndiye njia, hawazungumzie Kristo, wanazungumzia ye.
Yesu
Ameuliza kuna dini inaitwa Yesu. Kwa nini usiulize kuna dini inaitwa Kristo? Anang'ang'ana na ye.
na Yesu
Yesu anasema mimi ndimi nini? Njia na kweli na uzima.
njia uzima.
Akamwambia mwalimu wake pale, akasoma katika African Bible ambayo iliombwa hapa, tuko nayo African Bible. Yule mwalimu hakusoma fasi, amesoma maelezo na hata hakusema ni chapter gani, haiko hapa.
Maelezo yaani hiyo alifunga
Sasa mimi nimemtega, akaniambia kanisa ni mkutano. Mwalimu akamezea hapo mate, mbona ukumaliza mpaka chini?
kule hawezi fika.
Mkutano upi? Kanisa ni mkutano upi? Sasa mimi sitaki maelezo. Timotheo wa kwanza 3:15 nzuri.
3:15
Mimi sasa maelezo haya yenyewe tuambie.
Inasema hivi, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu,
Ndiyo. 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 Elio. Kwa hivyo nyumba ya Mungu ni kanisa nani?
la Mungu
Sio mkutano wa nani? Wa Raila. Nafikiri ameelewa. Kanisa ya Mungu ina maana pale wamekutanika ni watu wa Mungu, sio mkutano wa siasa.
Wa Mungu siasa
Kwa hivyo ukisikia kanisa ni mkutano wa watakatifu wa nani?
wa
Kama uelewe nitakuongezea baadaye, lakini kwa sasa hii inakutosha. Mwalimu, sasa nani ambaye Muislamu, nani alileta Uislamu?
Naam.
Sasa sikutaka kwenda huko. Alileta Uislamu nani? Upo mwalimu?
Sana.
12:19, soma maelezo yake.
12:19 5
Yes. Nzuri mwalimu.
Inasema hivi, unaona
Ndio. Sasa sikilizeni, aliyeleta Uislamu ni nani? Ndio.
kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ndio. Ndio. Ehe. Nani? Dini ya Kiislamu imekuja na nani?
Nabii Muhammad
Na huyu amesema Musa alikuwa nani?
Muislamu.
Tumwamini yeye, tuamini Qur'ani ama na mashehe? Wewe mwalimu, tuongeze kidogo.
Nipo
Unakumbuka Qur'ani sura ya 5, nipatie tafsiri zake zile, mwanamke mwanamke ABCD.
5:3 kwenye tafsiri.
Naam.
Inasema hivi,
Ndio.
mwanamke wa Kinaswara
Sikilizeni, mwanamke wa Kikristo manake.
maadamu ukoo wao umeingia katika dini hizo,
Ehe. Yaani kumbe kuna Ukristo na Uyahudi. Mshehe mkubwa anatuelezea dini Uislamu ndio
maadamu umeingia katika dini hizo kabla ya Uislamu haujakuja,
hizo za Kikristo na Uyahudi ya nini? Aufanyaje? Kwa hivyo kabla ya Uislamu kulikuwa na dini gani?
Ukristo, Uyahudi.
Na huyu anasoma kitabu gani? Hiyo ni Qur'ani na maneno ya masheikh, sio?
Sana.
Wa kwanza kusilimu ni nani? Si Yesu. 39:12 Al-Qur'an Hakim. Nzuri sana.
39:12.
Nzuri mwalimu wangu.
Taratibu mwalimu, kesho asikose kuja.
Bila wasiwasi. Hata mwenye kuchukua kamera anaangalia kando, anataka kuokota.
Anatafuta Roho Mtakatifu.
Inasema hivi, na pia nimeamrishwa niwe wa kwanza wa viumbe,
Naam. Na pia ndiyo Muhammad anatoa ujumbe sahihi. Mimi Muhammad nimeamrishwa. Ni wa nini?
wa kwanza wa viumbe sana,
Wa nini? Adam alikuwa ni kiumbe. Nuhu, Mtume anasema Muhammad ameamrishwa awe na nini?
kiumbe wa kwanza wanaojisalamisha kwa Mwenyezi Mungu.
Wakufanyaje? Kwa hivyo kiumbe cha kwanza kusilimu ni nani?
Muhammad.
Hujaisoma hiyo? Yaani nikufundishe Qur'ani, Biblia. Wewe. Sasa kumbe kiumbe cha kwanza kusilimu ni nani?
Muhammad
Lakini je, Wakristo ni uzao? Unajua kuna mila na uzao ni vitu viwili tofauti.
tofauti.
Ibrahim, tupe habari. Mwalimu 3:29 Wagalatia.
Ishafika. Inasema hivi, na kama nyinyi
Kitu gani? Biblia inasema na kama nyinyi
ni Wakristo,
ni Waislamu.
na kama nyinyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu,
Ni nini? Ndiyo. Kwa hivyo Wakristo ni uzao wa nani? Ndiyo.
basi na warithi sawasawa na ahadi,
Kwa hivyo Wakristo ni uzao wa Ibrahimu na sawasawa na nini? Na warisi sawasawa na nini? Kwa hivyo wanaorithi ni kina nani?
Wakristo.
Nipe aya moja ndani ya Qur'ani, basi nyinyi ni uzao wa Ibrahimu. Aya moja utakayonipa naijua hiyo mwalimu,
Nipo
22:78.
78.
Sikilizeni, Wakristo ni uzao, si ni kweli? Tena tunarithi, sawa? Aya, sikiliza ya Qur'ani nasemaje?
78 nasema hivi, maana sekunde mwalimu inasema, nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu, ni mila, uzao
Naam. Sana. Naam. Nayo dini hii ni nini? Ya nani? Kwa hivyo dini ya Uislamu ni nini? Lakini sisi ni nini? Kwa hivyo kuna tofauti ya mila na nini?
na uzao.
Hata leo hivi Moi amezikwa na mila, lakini pia kuna dini. Kwa hivyo kuna dini na kuna uzao na kuna mila. Umeelewa? Na ukibatizwa basi kanisa letu liko wazi na Mungu akubariki sana na wenzako.
Haya, kwa hivyo ni mwalimu wa Kikristo, Mwalimu Ishmaeli ametumia dakika 10. Kwa hivyo tunaingia kwa kipindi cha maswali. Jana walianza kuuliza Waislamu, kwa hivyo leo sisi Wakristo ndio tunaanza kuuliza. Kuuliza dakika 2, kujibiwa dakika 5. Hebu kwanza nione ikiwa kuna Mkristo amesikiza mada vizuri na ana swali. Nione ikiwa kuna Mkristo ana swali. Naam, karibu ndugu yangu. Haya, jina?
Jina ni Mtume Elijah ama nabii. Jina ni Nabii Elijah ama mitume, na hiyo tunasoma siku ya leo. Msomaji, nataka unisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 28 na mpaka 30. Tulikuwa tunazungumza kati ya Wakristo na Waislamu, dini gani kuna mitume na manabii? Soma kwa sauti.
Una swali?
Na swali nisomee kwanza niulize mpaka 30.
12:28. Na Mungu ameweka mwingine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza?
Nachia hapo sasa. Nataka mwalimu kuje utuambie ni wapi Biblia inasema kanisa Mungu hajaweka wengine, sio mitume, sio manabii. Ni wapi Biblia imeandikwa? Na tuambie kama ni verse fulani, hata mimi niokoke niwe Muislamu. Swali kwako.
Bwana Elijah. Kwa hivyo hilo swali halipo ndani ya mada. Kwa hivyo ikiwa kuna mtu ambaye ameisikiza mada vizuri, kwa sababu swali lenyewe lazima liwe ndani ya mada. Mada ya leo ni dini, si mitume wala manabii. Kwa hivyo ikiwa kuna mtu ameisikiza mada vizuri na ana swali, Mkristo anakaribishwa akauliza. Ikiwa kuna Mkristo mwenye swali kama hapo, basi mwalimu utauliza. Kwa hivyo
Aya, mimi nitarudi maana nilitaka Wakristo apewe nafasi. Swali langu Naomba nisikizwe kwa makini. Tunajadili dini ya manabii na mitume ama dini ya haki, si ni kweli?
Ndivyo hivyo.
Muislamu amesema Uislamu ndio dini ya nini? Ya kweli na iliyotoka kwa Mungu, si ni kweli? Naomba nisomee Qur'ani sura ya 98 aya yake ya 5, lakini kwa sababu ya dakika mbili nisomee tafsiri yake ya chini, niulize swali.
Maana yake mtume huyu,
Aha. Nasoma tafsiri ya maneno, mimi napenda ukweli. Tafsiri ya maneno ya Sheikh mkubwa Al-Farisi, ndio?
maana yake mtume huyu hakuajilia na jambo jipya kama watamkadhibisha, bali analowaamrisha yeye ni kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtakazia ibada na kuisimamisha sala na kutoa zaka.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Sana. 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 Ndio.
Haya haya
Sasa sikilizeni vizuri pointi yangu. Haya ya kuswali, kutoa zaka, kumwabudu Mungu, ndio
ndiyo walioamrishwa
yaliamrishwa
wafuasi wa dini zote
wafuasi wa dini, ndio zilizo sawa.
zote zilizo sawa zilizotoka kwa Mwenyezi Mungu
Sasa mimi swali langu, mwalimu amesema watu wote walikuwa na dini moja ya Uislamu.
moja
Hapa shehe mkubwa anasema kwa kutafsiri hiyo aya kwamba ziko dini nyingi tu, yani dini zote zilizo nini sawa, zilizotoka kwa nani?
sawa kwa Mwenyezi.
Kwa Mwenyezi Mungu. Hizo dini ambazo ni sawa tena zilitoka kwa Mwenyezi Mungu zinaitwaje majina yake?
Haya, kwa hivyo mwalimu ameuliza swali litajibiwa kwa dakika 5. Kwa hivyo ni mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 5 kulijibu swali ambalo ameulizwa.
Kwanza nashukuru kwa sababu mwalimu amekuwa mkweli, hakuleta jaja na jaja ule zile zao za muadhara hapa. Amesema hiyo sio Qur'ani, ni maneno ya shehe mkubwa. Sasa nataka mimi nitaje hizo dini zilizo sawa alizozitaja shehe mkubwa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema mkitafiana katika chochote, rejeeni kwa maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tumuulize Mwenyezi Mungu, je, kuna dini zilizo sawa ama iliyo sawa ni moja? 3:19 Qur'ani. Sasa shehe ni binadamu, anaweza teleza tu.
3:19.
Shehe ni mwanadamu, anaweza teleza akaleta mambo yake. Tusikize Mungu anasema nini. Teremka chini.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ni Uislamu.
Kwa hivyo dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. 425, dini iliyo sawa ni moja peke yake.
4.
So usitarajie nikutajie dini zingine. Uislamu ndio dini ya pekee iliyo sawa. Hayo yalikuwa maoni ya shehe, sijui alikuwa anazungumzia zipi. Sasa wewe ambaye umependa maoni yake, utakuja ututajie kulingana na maoni yake wewe uliona ni zipi. Lakini kulingana na Qur'ani iliyo sawa ni moja ya Uislamu. 425.
Na nani aliye bora kwa dini
Na nani aliye bora kwa dini
kuliko yule ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu,
kuliko yule ambaye anauelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye ni mwema
naye ni mwema na anafuata mila ya Ibrahimu
na anafuata mila ya Ibrahimu?
kuwa Muislamu kweli kweli.
Nini? Kuwa Muislamu kweli kweli. Kaja mwalimu hapa katueleza Muhammad alikuwa ndiye Muislamu wa kwanza. Sijui alisomea dirishani ama ni aje, kwa sababu Muhammad ameamrishwa awe wa kwanza wa kujisalimisha. Ungewafundisha watu, wewe unajua Kiarabu, tafsiri ya kujisalimisha ni tafsiri, yani kujisalimisha kuna tafsiri nyingi. Anapokuwa wa kwanza wa kujisalimisha, kujisalimisha tafsiri yake ni ipi nyingine? 313. Inawezekana alikuwa wa kwanza kufanya hivi. 113.
3:113 Inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Aha. Ndio.
3:113.
Aha.
Wao waliopewa kitabu
Wale waliopewa kitabu sio wote sawa.
sio wote sawa. Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu.
Ndio, ndio, ndio. Aha. Kumbe wanafanya nini?
Wanasujudu yani wamesilimu,
Yani kumbe pia kusujudu ni kufanya nini?
ni kusilimu,
Ama kunyenyekea. Ukiwa wa kwanza wa kusujudu, tunasema ni wa kwanza wa kufanya nini?
kunyenyekea, kusilimu,
Kusilimu. Sio lazima kupewe shahada. Tuko pamoja. Kutii maneno ya Mwenyezi Mungu olede, unakuwa umefanya nini?
umenyenyekea, umesilimu.
Na msomaji huyu anafurahisha sana, akasema kwamba Muhammad ndiye alikuja na Uislamu.
Mwalimu,
Sawa, hatukatai alikuja na Uislamu Maka, lakini mimi ingekuwa Uislamu ni dini imekuja juzi, ingekuwa Muhammad ndiye kaanzisha Uislamu, lakini hakuleta andiko Muhammad kaanzisha Uislamu. Ameleta andiko Muhammad kaleta nini?
Uislamu.
Kuna tofauti ya kuleta na kuanzisha. Mwanzilishi wa Uislamu nani? Msomaji upo?
Nipo
Andiko aliyotoka ndani yake 22:78. Huyu ndiye mwanzilishi wa Uislamu. 78.
22:78 Qur'ani inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim,
Ndio. Aha. Ukristo tumeona ulianzishwa take. Teremka chini.
naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ndio. Aha.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Aha. Ndio.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Ndio. Aha. Ndio. Kabla ya Muhammad kuja nao pale Maka tulikuwa tumeitwa Waislamu tangu vitabu za zamani huko. Kumbe Uislamu ulikuweko, mwanzilishi Mwenyezi Mungu, kila mtume amekuja nao. Muhammad inasemekana kaja na Uislamu. Kwa nini ilisemekana kaja na Uislamu? 3:67, soma maelezo ya shehe pale, kama alivyosoma maelezo ya shehe, lakini yeye alisoma maelezo ambayo shehe sijui kachanganyikiwa pale. Teremka chini.
370 na ngapi?
67.
367.
Ndio
Inasema hivi 67.
maelezo ya 68.
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Aha. Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
inawafikiana kabisa
inaafikiana kabisa
na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
na aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Unasikia? Kumbe Ibrahimu kaja na dini, na ile dini aliyokuja nayo ndio aliyokuja nayo nani?
Muhammad.
Hiyo ndio amekosa kuelewa.
Haya, kwa hivyo
Kuja nayo si kuanzisha.
umemaliza dakika za kwako 5.
Nashukuru.
Amemaliza dakika zake 5.
Alafu we msomaji kidogo kunywa maji. Hatari nyang'aa.
Kwa hivyo ni dakika 5 kwa mwalimu wa Kikristo ambaye aliuliza swali kuangalia ikiwa swali limejibiwa au halikujibiwa. Kwa hivyo mwalimu, kwa dakika 5.
Kwanza nashukuru sana. Nimeuliza swali na akakubali. Maana kiusomi siwezi nikasema ni Qur'ani na ni maneno ya Sheikh. Huo ndio usomi, si ushabiki. Lakini akasema wao wanafata ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, si ya nani? Si ya Shekhe. Akajisahau akatoa 3:19. Pale pale akajisahau. Soma.
3:19.
Aya, sikiliza.
Inasema hivi, bila shaka dini ya haki
Naam. Hiyo haki ni ya Allah ama ni ya mtu?
ni ya mtu.
Ni ya nani? Shehe gani?
Yani imewekwa Farisi, si la Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo neno haki si la nani? La nani? La shekhe. Sasa unakatala shekhe huko, unakubali hii wewe. Kwa hivyo hakuna aya inayosema Uislamu ni dini ya haki. Sasa hili nilikuwa nimekutega. Hiyo umesema vizuri kwamba naweza nikasoma kwa Kiarabu, inasema inna dina inda Allahi liislam, hakuna neno ya haki. Kwa hivyo ile haki iliyowekwa ni ya shekhe. Asante sana. Yaani wewe mkubali shekhe huko, umkatae huko wewe. Sasa mimi asante sana. Umesema tunamuuliza nani? Mwenyezi Mungu, sawa?
Kweli.
Hiyo hiyo 2:62 nzuri.
2:62
Sasa tumuuliza Mungu, maana mimi nimemuuliza majina ya hizo dini zilizo sawa ni zipi? Hakusema. Sasa namuuliza Allah anasemaje?
inasema hivi, katika walioamini
Soma andiko. Katika walioamini
mitume ya zamani
mitume wapi?
huko, Na Mayahudi
Ehe. Kumbe Wayahudi waliamini mitume wa nini?
wa zamani huko na Wakristo
Ndiyo. Kumbe Wakristo waliamini nini?
mitume ya zamani huko
Hawa Wakristo hawa walikuwa ni Waislamu ama ni Wakristo sampuli gani? Ambao Qur'ani imesema waliamini mitume wa zamani huko.
huko.
Sasa soma maneno ya shehe anayoruka yeye.
Inasema hivi, mradi wa aya hii ni kwamba
Sikilizeni vitu ambaye anazungumzia Wakristo, Wayahudi, ndiyo
jambo kubwa la kupatia mema na kuepuka hofu na huzuni siku ya Kiyama ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kufanya amali njema.
ndiyo ndiyo sana, ndiyo sana, na tunafanya hivyo.
Na hili
Na hilo jambo la kufanya vitendo vizuri, kumwamini Mwenyezi Mungu, ndiyo
halikuhusikana na Waislamu peke yao,
haliwahusu nyinyi Waislamu tu.
bali linawakusanya watu wa dini zote zilizotajwa hapa:
Ninafanyaje? Ehe, wapi hapo jurudia dini gani na nini?
Wakristo, Mayahudi
Kumbe Qur'an anatambua Wakristo ni watu wa nani na wanaingia wapi?
walioamini mitume ya zamani huko mbinguni.
Wewe hujaiona hiyo, lakini ungeisoma. Sasa mimi nikaona niisome. Sasa si ya mashekhe, hiyo ni ya nani? Hiyo ni ya...
Ya Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi akaja akasema kuna tofauti ya kuanzisha na kuja, akasahau tena akasoma maneno ya shekhe. Mimi namfuata huko 4:125. Hayo maneno uliyosoma ndani ya Qur'ani kuna ya shekhe, kwa nini usiyakubali? Haya yasome,
425.
nikuonyeshe maneno ya shekhe ndani ya Qur'ani.
Inasema hivi mwalimu wangu, na nani aliye bora kwa dini kuliko yule ambaye amuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye ni mwema na anafuata mila ya Ibrahimu kuwa Muislamu kweli kweli.
Inasemaje mwalimu wangu? Ndiyo. Ehe. Hayo yote ni ya Allah, anakubali. Ehe. Ndiyo. Hayo si ya Allah, hayo ni ya Sheikh.
Yaani ameweka kwenye mabano,
Hayo ya kusema kuwa Muislamu si ya nani?
si ya Mwenyezi Mungu.
Sasa mbona unayakubali hapa? Wewe mwanzilishi wa imani yetu ni nani? Sio Kanyari. Na unajua Kanyari ametajirika sana, usimuone hivyo na vituko. Soma andiko 12:2 Waebrania. Huyo ndio bwana.
Kitabu cha Waebrania inasema hivi 12:2.
Ndio. Kwani wewe subiri, wewe unafikiri walimwengu wanapenda Mungu? Hapa tungekuwa tunafanya sarakasi huu waja wangekuwa hata nani wa hapa. Wanajua wanaitwaje? Traffic police wako hapa. Ukitaka kujua watu wanapenda vituko, saa hii nianze kuvua nguo ya kwanza. Maana nianze kuvua shati, utaona wanakaribia. Nivue suruali, watakuwa wamefika hapa. Wanacheza na binadamu. Soma andiko mwalimu wangu.
Inasema hivi, tukimtazama
Ndiyo. Ati nani?
Yesu mwenye
Ndiyo. Mwenye kufanyaje?
kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Ndiyo. Nini? Kumbe mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu ni nani?
Yesu.
Siyo Paulo. Akasema Uislamu ni kunyenyekea. Kwa hivyo ukiona mtu mnyenyekevu ni nani?
Kunyenyekea. Muislamu.
Aya, Wakorintho wa pili 10:1.
10:1.
Utamkataa kesho?
Wakorintho wa pili inasema hivi, basi mimi Paulo mwenyewe
Wa pili 10:1. Hawa muwasikize, hawakubali Paulo amesema mtu akinyenyekea ni kwani Muislamu?
Muislamu na wasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu.
Ehe, soma. Ehe. Ndiyo. Mimi Paulo. Paulo ni nani? Kwa hivyo Paulo ni Muislamu.
Mnyenyekevu.
Wewe si kesho mtamkataa?
Aya,
Ukiwa mnyenyekevu haijamaliza wewe ni Muislamu. Na ubarikiwe sana.
kwa hivyo ni dakika 5, kwa hivyo ni wakati wa Waislamu kuuliza swali, kuuliza dakika 2, kulijibu dakika 5. Na vile vile mkutano wetu unakwenda tu vizuri na tutakuwa tukiendelea mpaka Jumamosi.
Inakaa ni kama kuna swali la nje, kwa hivyo
Ikiwa kuna mtu Muislamu mwenye swali ambaye amesikiza na ana swali, kwa hivyo anakaribishwa.
watu
Jina.
Jina naitwa Mohamed Rana.
haya, swali.
Swali yangu ni hili. Yesu ambaye ilikuwa baba yangu amesema nitajenga kanisa langu. Mtu yani amesema nitajenga, amejenga ama hajajenga? Swali yangu ni hiyo. Kwa hivyo kama Yesu ni ukweli, akitoa ahadi lazima itimie. Swali yangu ni hayo tu.
Nashukuru Bwana Muhammad.
Ikiwa sijakosea. Ameuliza swali, kwa hivyo litajibiwa kwa pande zote mbili. Litajibiwa upande wa Kikristo kwa dakika 5, kisha Waislamu watalikagua baadaye. Kwa hivyo mwalimu kwa dakika 5 atakuwa akilijibu hilo swali ambalo limeulizwa na Bwana Muhammad.
1 2. Yaani Bwana Muhammad, hii ndio nzuri ama ndio nzuri? 1 2. Yaani wewe Bwana Muhammad, mimi nafikiri ushawahi kuja kule Waitaile kule na kuonaona sana. Hili swala wewe bwana ni nzuri nyinyi Wakristo. Yaani Wakristo mngejua hii kazi ni nzuri. Ameuza swali zuri sana. Yesu kwanza wamekubali Yesu atajenga nini?
Kanisa.
Kwa hiyo jamani, haleluya. Hiyo mimi nafurahi kwamba Muhammad amekubali Yesu atajenga nini?
Amen. Kanisa
Sasa kajenga ili maneno yake yatimie.
yatimie.
Wewe 21:25 Yohana.
Yohana 21:25.
Yohana.
Pumzi ya Mungu yasema hivi.
We.
Inasema kuna na mambo mengine.
Sasa jamani sikilizeni, unajua mwalimu ana furaha kwa sababu anajua ameuliza swali, Yesu kajenga, na mimi namuuliza Yesu Biblia nasemaje mwalimu wangu?
Naam.
Naam.
Kuna na mambo mengine mengi.
Rudia
Kuna na mambo mengine mengi.
mara ya tatu.
Kuna mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu.
Ndiyo. Alifanyaje?
Aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja kwa moja nadhani hata ulimwengu usingetosha.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo kuna mambo mengi Yesu alifanya hayakufanyaje?
Hayakuandikwa.
Kama ya kujenga kanisa hayakuandikwa, lakini kajenga.
Ipo.
Umeelewa?
Amepata.
Saidi, umeelewa hiyo? Yaani hapo mengi mengi tu, si mimi ndio kwa sababu, lakini malizia
Andiko linaendelea kusema hivi.
mpaka mchungaji kama anasema kweli hii nzuri. Rudia andiko hiyo kwanza.
Kuna mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu
Kuna mambo kama ya kujenga kanisa Yesu kafanya, kajenga. Unajua Biblia nzuri, ekose jibu. Maana kusoma andiko.
ambayo yakiandikwa moja kwa moja
Naam. Kama Yesu kajenga kanisa wa Korintho wa kwanza, sijui wapi wewe.
nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa.
Ndiyo. Malizia.
Endelea kusema hivi katika vitakavyoandikwa.
Ndiyo, nafikiri andiko liko wazi. Kwa hivyo haya yameandikwa tuweze kuamini kwamba yapo. Kwa hivyo yako mengine hayakuandikwa, na hata Qur'an nasema kwamba hata kama ni bahari, miti ingeandika maneno ya Allah, bahari ingekauka. Kwa hivyo maneno ya Mungu yanakuwa ni mengi, umeelewa hiyo? Kwa hivyo swali lako ni nzuri, nafikiri nimemjibu kimaandiko bila kupiga chenga.
Nakupata.
Sasa wewe Yesu unatambua makanisa mwalimu? Nenda katika Ufunuo. Yesu yuko mbinguni, upo?
Nipo moja moja.
Ufunuo 1:1.
Kitabu ni cha Ufunuo.
Ndiyo.
Naona naiandike hiyo hayo iliyotoa.
Hayo nzuri.
Inasema hivi, Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Naam. Wanani? Ehe. Ndiyo. Ehe. Sasa maneno hayo ambayo Yesu amepewa awaonyeshe watumwa wake, anawatuma hawa. Huyo Yohana anatuma wapi? Mwalimu, soma hapo aya 4 ya 8, aya 8.
Ya 4. Aya inasema hivi,
Ama soma chapter 1, chapter 2 verse 1.
aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Heri asomaye na wao wasikia maneno ya unabii huu.
Ehe. Sasa soma chapter 2 verse 1.
Inasema hivi, kwa
Ndiyo. Kwa hivyo maneno Yesu anayatoa yanakwenda wapi?
malaika wa kanisa
Ehe. Kwa hivyo maneno Yesu anatoa kwa nini? Kwa kuna nini? Malaika. Nipe aya moja. Yesu anatuma malaika katika msikiti. Umeelewa vizuri? Mimi sina tabia kuchenga chenga eti nifurahishe watu, hapana. Ninajibu vile Biblia ilivyo. Sika naona angalia sasa sana. Nataka kuongeza aya moja, inatosha?
Inatosha.
Inatosha aya moja? Ah, nzuri mwalimu.
Nipo sana.
Upo? Niongezee kidogo ili nimalizie vizuri sana. Ukristo upo? Waraka wa kwanza wa Petero 4 anzia 16.
Nipo 4:16 waraka wa kwanza wa Petro inasema hivi, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo,
Pazuri pale. Na mwalimu wangu sana. Anzia 15 kwa raha zetu.
Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulisha na mambo ya watu wengine.
Naam. Ndiyo. Sana. Ehe. Sana.
Lakini ikiwa
Lakini huyo mtu akiwa nani?
kwa sababu ni Mkristo asione
Ndiyo. Mkristo asione nini?
haya, bali amtukuze Mungu
Ndiyo. Afanye nini? Katika jina hilo.
hilo.
Kwa hivyo kama ni Mkristo unaona raha, unamtukuza Mungu katika jina la kuitwa nani? Mkristo. Na Mungu awabariki sana.
Haya, amina. Kwa hivyo mwalimu wa Kikristo ametumia dakika zake 5. Kwa hivyo ni upande wa Kiislamu kuangalia kwa dakika 5 ikiwa limejibiwa.
Kwanza nashukuru kwa sababu mzee ameuliza swali limeenda shuleni, swali la kisomi, na mwalimu leo nimeona sarakasi.
Nijanje
Amefanya ujanja kweli. Amejua hakuna mahala Yesu alijenga kanisa, na ikiwa Yesu aliahidi, ule ni utabiri, lazima utabiri utimie. Amejua hiyo hakuna, amesema haikuandikwa. Ndivyo walivyo Wakristo hawa. Kwa sababu alipojua haikuandikwa akakimbilia Ufunuo, ati Yesu anatuma malaika wapi?
kanisani,
Anamtuma kanisani aseme nini ama aeleze watu nini? Msomaji, Ufunuo 2:11-12.
mwalimu
Hiyo ni shindano, msijali, ni dosi. Ehe,
inasema 11,
ndio 11-12.
yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo
Yeye aliye na sikio ndio safi. Ehe, aliyetumwa na Yesu andika
andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na upanga ukali
haya, ndiyo yeye anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo
wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
cha nani? Kumbe malaika anatumwa aeleze watu kiti cha enzi cha shetani kiko wapi.
Kanisani,
Kwa hivyo state house ya shetani ni wapi?
kanisani
Hakuthie kũu. Na unajua mwimbaji aliimba akasema, shaitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ, ũkĩingĩra kanitha-inĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Shetani huna huruma, uliingilia wapi? Ukaingia ndani ya kanisa ukaondoa kiti ya mhubiri ukaweka kiti ya nani?
yako,
Ina maana state house ya Ibilisi wapi?
kanisani.
Usiende huko, enda msikitini kama Yesu. Msomaji 14:44 Luka, Yesu anaenda msikiti
Mwalimu 4:44 Luka inasema hivi:
Luka. Na ndio unaona Yesu alikuwa akivaa kama mimi. Yesu akivaa hivi akuje hapa, wacha hivyo unasema Kanyari ametajirika, watajua ni yeye. Teremka chini.
basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Basi alikuwa akihubiri masinagogi ni misikiti, misikiti ya Galilaya, akitukuzwa na watu wote. Msomaji, kwani sinagogi tafsiri yake nini?
Mwalimu, maana yake sinagogi msikiti,
Kwa hivyo Yesu aliishi kuhubiri wapi?
kwa misikiti,
Alafu akaja akasema watu wa Musa na Musa walibatizwa. Akauliza Waislamu hubatizwa? Sisi tunajibatishaga, hata tunabatiza hata ng'ombe, kuku zote.
kuku mpaka masufuria.
Msomaji, muoneshe tafsiri ya ubatizo, asituletee.
Hata leo asubuhi nimetoka kubatizwa.
Hapo lazima tumuweke sawa. Hiyo kitu tunakuzuia sana kuleta kwa mikutano. Mambo ya ubatizo weka kando. Gũtwara ng'ombe mũnanda ĩkũingira mũnanda ũguo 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 kũu nĩ gũbatithia ng'ombe. Teremka chini.
Ubatizo kitenzi, yani maana ya jina la kubatizwa inamaanisha kuchovya kwa kurudia rudia
Ubatizo ndio. Ehe. Kama vile kuku wakati unamchinja, unajua unatumbukiza ndani ya maji moto, unatoa, unatumbukiza, unatoa, ukitoa toa manyoya. Hiyo inaitwa kubatiza nini?
kuku, kuingiza ndani ya maji
Teremka chini. Kuingiza ndani ya maji. Kuna watu wako na two bulldog, kale kaubo unaingizana ndani ya maji, unakatoa, unakaosha. Hiyo inaitwa kubatiza nini?
ka bulldog, kuzamisha
Teremka chini. Kuzamisha, kama vile gari lizama pale, hiyo ni kubatiza nini?
gari, kusafisha
Teremka chini. Kusafisha. Wamama wakati wako jikoni wanaosha sufuria na sahani, hiyo ni kubatiza nini?
sufuria na sahani, ako kuchovya chovya au kuzamisha, kujiosha mwenyewe,
Teremka chini. Ndio kwenda bafu ukaoga mwenyewe, kuoga.
kuoga, Ubatizo ni kujibatiza,
Kumbe hata kuoga ni nini? So kila siku tunaoga tunafanyaga nini?
tunajibatiza kila siku.
Kwa hivyo ubatizo sio dini bali
Hayo ni zoezi.
ni zoezi bana. Usiite kutuambia Musa kwa sababu watu wa Musa walibatizwa ati ni dini. Hiyo sio dini, hata sufuria zinabatizagwa. Msomaji akaja anajaribu kutoa ati maneno ya Qur'ani.
Mwalimu,
Uislamu utabaki kuwa ni dini ya Allah, na ukikataa Uislamu shida yako ni ipi? 385 Qur'ani.
na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka waman yabtaghi khaira islama dina, anaelewa teremka chini,
basi haitakubaliwa kwake,
falan yukbala minhu, wenda dini ĩtarĩ ya gĩithĩramu ndĩgetĩkĩrwo kũrĩ we. Teremka chini, wa huwa fil akhirah, nawe ke mũthenya wa kĩama
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
minal hasirin, agakorwo na hathara nene. Ukikataa Uislamu unapigwa, ũgathiĩ kũrugwo, ũgakorwo ũrĩ chips, ũgathiĩ gũcinwo ta ũrĩa nyama iracinwo harĩa. Ndio faida. Ukitaka faida, fuata Uislamu. Uislamu ndio njia ya kipekee inayopeleka watu katika uzima. Msomaji, wakati umekamilika na nadhani muda si mzuri, ni muda wa kuelekea msikitini.
Mwalimu.
Najua msikiti yetu hapa iko mbali. Na hivi karibuni hapa hivi mnaweka hivi mkutano hapa, mwisho tutajenga msikiti hapa. Shauri yenu nyinyi, kujeni sana hivi, mnatuwekea maspika, tunahubiri, tutapata wafuasi hapa, mwisho tutajenga msikiti. Unaona hivyo? Alafu huyu mzee ndiye tutafanya imamu, anasilimu, tunampeleka madarasa duksi, anaanza kusoma alif b t d, akimaliza anakuja hapa, tunafanya imamu wetu hapa Juja Kenyatta Road. Kwa hivyo tunashukuru muda saa hii karibu ni saa 12:25, muda umetupa kisogo, na bado tutaweza kukuja kesho inshallah, Mungu akipenda. Nasikia mada iliyotangazwa hapa, na wewe unapendea Paulo nini? Mada iliyotangazwa hapa ni mada ya Paulo si mtume wa Mungu. Hiyo ndio kichwa cha habari kesho. Yule ameandika kitabu ya Wakorintho, wa Thesalonike, wa Filipi, yani huyo sio mada ya kesho. Paulo si mtume wa Mungu. Ukuje umebeba kalamu na karatasi, utajua sio mtume. Kwa hayo machache, tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu wawe ni wenye kusikia haki kuwa ni haki na wakaweza kufuata, waone batili kuwa ni batili na wakaweza kuepuka. Tunawaombea wagonjwa wetu walio mahospitalini, Mwenyezi Mungu awape shifaa. Walio manyumbani, Mwenyezi Mungu awape shifaa. Namuombea kijana ambaye kila wakati namkumbuka, amelazwa kule UK, ni mgonjwa wa kansa, mtoto mdogo sana. Mwenyezi Mungu amjalie shifaa, afya na nguvu. Tunawaombea wagonjwa walioko katika mahospitali zetu, Mwenyezi Mungu awape shifa. Kuna ndugu yetu Abdul Kadiri aliyefanywa operation, Mwenyezi Mungu amfanyie shifa, ampe nguvu na afya. Na kila mwenye kuomba dua yetu ya siri ya dhahiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika kila anacholihitaji. Na sisi tunaomba tunapoondoka hapa tuondoke kwa salama, tufike msikitini kwa amani na tuende manyumbani vile vile kwa amani. Na wale Wakristo ambao wako hapa pia, Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie mabiashara zenyu wanaofanya biashara hapa. Mwenyezi Mungu abariki biashara za halali, na wale ambao wako kwa haramu waache. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tunashukuru sana.
Kwa hivyo tumemaliza debate yetu kati ya Wakristo na Waislamu, lakini kwa Wakristo msiondoke, kwa sababu tutakuwa na fundisho kwa dakika chache au kuuliza.